Biti kidunda kidogo wenza kudance. Wenza ku nipe mashaulin, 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 sa nipe mashaulin.
First things first, let's take a look at the highlights.
Katika ulimwengu wa habari, ni wachache wanaoweza kuunganisha taaluma na burudani kwa njia ya kipekee. Lakini jina moja limekuwa gumzo, Shiksha Arora, mtangazaji ambaye anajulikana kwa uchangamfu, uchezaji na moyo wa furaha. Anajulikana kama The Dancing Anchor. Shiksha amevunja mipaka ya kawaida ya utangazaji, akileta uhai kwenye taarifa za habari, jambo linalomfanya kuvuma kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nyuma ya tabasamu hilo la uchezaji, kuna safari ndefu iliyojaa bidii, maono na kujituma. Shiksha alizaliwa na kulelewa humu nchini Kenya katika familia yenye maadili na dhamani ya kazi kwa bidii. Alisomea uandishi wa habari akipania kuwa sauti ya matumaini kwa kizazi kipya cha waandishi wa habari. Kupitia kazi zake katika KBC na baadaye K24, Shiksha alijijengea jina kama mwanahabari makini mwenye taaluma na anayeheshimika. Lakini haikusimamia hapo. Alionyesha upande wake wa kibinadamu na ubunifu, kuchangia uhalisia wa habari na ucheshi wa maisha. Kwa wengi, Shiksha ni mfano wa mwanamke jasiri anayethibitisha kuwa anaweza kuwa mtaalamu na bado akaishi maisha kwa furaha. Amevutia mamilioni si tu kwa sauti yake ya kitaaluma, bali kwa moyo wake wa upendo na unyenyekevu. Mashabiki wake humuita The Dancing Anchor, na kwa kweli anacheza si tu kwenye studio, bali pia kwenye moyo wa mashabiki wake. Leo Shiksha Arora si tu mtangazaji, ni mfano wa kuigwa, mshawishi na sauti ya kizazi kipya cha wanawake wanaoinukia katika taaluma ya habari. Safari yake ni ushuhuda kwamba unapochanganya taaluma, nidhamu na tabasamu, dunia haiwezi kupuuza nuru yako. Huyu ndiye Shiksha Arora, mwangaza wa uchangamfu na mfano hai kwamba furaha ni lugha ya ulimwengu wote. Usisahau kusubscribe Kaka Ken 254 kwa makala zaidi za wasanii, waandishi wa habari na mashujaa wetu wa kweli. Na hii ni Kaka Ken 254.